Tabika mbavu.
Saumu she wangu hiyo. Saumu hiyo.
Tabika mbavu
Kaza she. Bado siku mbili. Bado siku mbili she. Bado siku mbili, bado siku mbili she. Kaza sana. Haya bwana. Ni urongo.
Ah, shehe wangu vipi? Ah, Wa alaykum salam shehe.
Salamu alaykum. Mbona haraka?
Nilikuwa naje kwako.
Kuna nini kwani?
Ah, nimeona SSS tunafuturisha.
Wapi wapi shehe?
Ah, hapo hapo.
Wapi? Haya.
Hapo kwa shehe mwingine hapo. Tena shehe muamini. Nilipatana naye kule.
Mama yangu, game over.
Shehe kaka mwanga.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Kaka mdogo, leo sisi wa kwenda chuoni. Nenda zangu huko kwa kina Jafari kucheza. Ah, we ni muongo. Leo ni siku ya kwenda chuoni. Hapana, leo ni Alhamisi. Hivyo hatuendi chuoni mpaka Jumamosi. Ah, kweli. Alafu tuko fungu la ngapi? Tunaingia fungu la mwisho, kwa hivyo jitahidi kaka. Najua umeacha tatu tu na kwa uwezo wa Allah utamaliza. Asante kaka. Heri inshallah.
Niko vibaya na nakwambia mwenyewe niko vibaya hapa.
Ah, la haula.
Wapi shehe wangu?
Hapo. Shehe, kwani uone? Tunafuturisha. Atajua kuna watu wanajua kula. Ngoja nimfanye hivi. Mimi napenda wajua vitu vya bure.
Alafu unajua time haziko mbali.
Time ni tuko hapa hapa na tucheze mbali.
Time haziko mbali.
Hata
Twende tukacheze, alafu turudi kabla magharibi. Basi sawa.
Waona ndo hiyo. Ndo hiyo kweli.
Ulikuwa unidanganyi shehe wangu.
Umeona?
Ndugu wangu, sasa saa 12 twafaa tufike nyumbani haraka sana. Huenda kaka ashafika. Basi tuharakishe.
Yaani leo
Leo tunafuturisha.
Ah. Yaani yetwa leo. Yaani yakwambia leo.
Tunafuturisha tena ni hapa wako wenyewe huku.
Baba, kuna kufuli baadaye.
Lakini ngoja tuangalie saa.
Tuangalie.
By saa 11:30 tuko hapa.
Biriani mwanangu.
Tuko hapa by saa 11:30. Waache. Waache shehe wangu.
Tupite. Kweli.
Waache.
الله قد أعطى فيضا من النعم، فالشكر للمولى بالجود والكرم. أخلص لطاعته يكتب لك الرضوان، وسله مغفرة ينجيك من خسران. أد الفروض ولا تجر
Bismillahirrahmanirrahim. Kijua kikali. Ramadhani bado siku tatu tu iishe. Da. Sijui hata niende wapi. Maana msikitini ndio nimetoka hivyo. Macha nikitutua hapa tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أرسل القرآن واذكره في ساعة يذكرك في أحزان، واذكره في ساعة يذكرك في أحزان. الله
Mimi ni kaka mkubwa, acha niangalie nini kiko ndani. Ni chetu sote, eka tule. Chakula ni kidogo, tutamsubiri kaka mkubwa. Hapana, tule wote. Kilicho hapo. Hichi ni changu, alafu ni kidogo. Nipe! Sitaki! Nipe! Sitaki!
يذكرك في أحزان، واذكره في ساعة يذكرك في أحزان. الله قد أعطى فيضا من النعم، فالشكر للمولى بالجود والكرم.
Niseme.
أخلص لطاعته أرسل القرآن، واذكره في ساعة يذكرك في أحزان، واذكره في ساعة يذكرك في أحزان. الله
We mtoto, komea hapo hapo.
Ah, wewe mkubwa nini apeleta pijo gani hizo, mbona sikuelewi? Ramadhani ujue bi mkubwa aleta pijo gani hizo sikuelewi.
Sikiza wewe mtoto, hayo madharau unanifanyia mimi, nataka uyaongee babako akiwa hapa.
Ah, dingi ankuja. Ah, baba.
Kiukweli napendezwa na usomaji wa yule jamaa, hakika anajua kusoma Qur'ani, inakuingia vizuri. Ah, nimeipenda.
Kweli kabisa, kaisoma kwa ufasaha inavyohitajika na maneno yote yanayotoka. Kwa kweli hata mimi nimependa, nimeyapenda kabisa, nimeyapenda kwa kweli yani.
Sawa, tuachane na hayo kidogo. Leo asubuhi nikutana na Sheikh Omari akiwa na mwanamke, kwani kaoa yule?
Sheikh Omari. Huo ni mchepuko ndugu yangu, hajaoa.
Haya,
Wapi ndugu? Vichochoroni, si ndio? Ndo mambo yake basi. Hapana, hajaoa, kazi yake kutetea vitoto wa watu huko vichochoroni, migombani kule, mahindini sijui.
ndio hivyo.
Ni mwenyewe kidogo nimpate yule shehe.
Yule shehe basi itakuwa kimada chake, maana toka nimjua hajanijulisha. Sidhani kama ana mke na hata hajawahi kutangaza.
Itakuwa anazini alafu yatuigizia anafunga. Akija huku domo limekauka, lakini akilalia bonyo hivi, yani kwenye kona hivi kitumbua mdomoni, mimi hata simuelewi yule.
Sio saa 7
Sio saa 8 asubuhi ni vitumbua tu,
ye vitumbua hata saa 7 mchana itakuwa jifutirisha huyu, kutiatia makaimati mdomoni.
masambusa sambusa, mimi simuelewi yule shehe.
Sasa pambana na babako.
Hakika katika mashehe wote huwa leo ametia neno, lakini
Sheikh Kipanga, hapo hakuna cha lakini. Tunapaswa kubadilika, maana toka Ramadhani ianze sijafunga hata moja.
Mama yangu, game over.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Unasema wewe. Mimi mwenyewe hapa hali kama yako, najua hata hujanifika.
Mkai naona
Mimi ndo sifungi ndugu. Usione nimekudungia kawalai. Hapa. Kadhani bonge la shehe. Kona la kwanza la pili kwa mama nitilie. Mama wewe ni
Shehe Kipanga, kuanzia leo nitafunga funga ya kweli, na hizo nilizoacha nitazilipiza, maana hilo ni deni.
Na wewe kweli umeamua. Umeamua ndugu. Mimi nitajaribu lakini hali yangu huwa sio poa kabisa yani. Mwanzo nina vidonda vya matumbo.
Kakangu, pole kwa hiki kilichotokea hapa. Sikujua kama tutazashiba kile chakula, ila tulipomuomba Mwenyezi Mungu nashukuru tumeridhika. Ila naomba nisamehe kwa kile nilichokufanya. Mimi nishakusamea kaka yangu, maana makosa yamewekwa kwa ajili ya kujifunza, na wewe umejifunza kitu. Kweli kabisa, katika mabaya kuna kizuri tunachojifunza, nami nimejifunza.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Kumbe wadogo zangu.
Asalamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wadogo zangu. Karibuni mkae, nimwekea tende pale. Maana saa
Kipanga, hakuna mwezi mwema kama huu, na unakuja mara moja kwa mwaka. Tunaambiwa fungeni mpate afya.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Kwani mke wangu yuko wapi?
Hayya ala salah.
Ah, mke wangu kumbe uko huko.
Natawadha mume wangu.
Mashallah. Magharibi imefika. Mke wangu ninakuwekea tende zako nne, tafungua nao mwadhini.
Basi sawa.
Cha nichukue kanzu pia mimi nikaswali. Ah, mke wangu. Kwani unisahau na ninakuelekeza ninaeka tende pale? Ha? Angalau piga kibaiti hivi kidogo mke wangu. Basi mimi nachukua hivi naenda zangu.
Sawa mume wangu, uwe makini.
12 nashangaa mfiki na usubiria nyinyi tu hapa. We, sema bismillah ndio ule bana. Alafu naona kuwa mmechoka, lakini mtaenda mpumzike, alafu mniambie mlichosoma ni nini leo. Sawa sawa. Simchukue ninyi mnywe basi uji. Ama mshafuturu huko. Nipeni kidogo basi mlichosoma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Naona mmewezea kidogo. Fanyeni fanyeni basi mkabadili nguo.
Mji wangu, acha niende nao.
Mimi siuachi.
Ni mna shida nyinyi? Ah, jamani, mimi nishafungua bana. Ah, mwanikuta mimi sijui kiroho. Wadogo zangu bana. Mama naye kajiachia watoto.
يذكرك في أحزان، واذكره في ساعة يذكرك في
Ile day tulicheza boli pale uliumisa goti, sasa mara tucheza boli na yeye tena.
Lakini tulifunga mgao.
Ah, lakini ni kihalali hiyo.
Wadogo zangu, nawatafuta kule, kumbe mko huku. Wadogo zangu, najua kipindi chote ambacho tumeishi hapa, najua mmejifunza vitu vingi sana. Mumekaa na mimi kwa amani, kwa upendo wote, na sasa imefika muda ambao muende kwa mama yenu. Maana kwa sasa tumebakiza siku 3 tu, Ramadhani ke tumeiaga. Hivyo mtajiandaa, alafu mtaelekea stage, maana mama yuangoja. Sawa sawa, nadhani tumeelewana mpaka hapo.
Sasa kaka, mpaka tumefikia hapa ni kwa ajili za nguvu za Allah, na pia tumeshukuru sana kwa kutufunza mazuri kwa mabaya, na tusikuchoshe sana, tunaenda kujiandaa.
Hata mimi nafurahia sana ukiwa unatufunza Qur'an, hakika inafurahisha na kupendeza. Watu hupenda dini yetu, ila wengine wanatumia maneno ya Mungu kufanya mambo yao nafsi, ila Allah bado yupo nao, watarudi kwa njia iliyonyooka.
Basi sawa wadogo zangu, hebu kajiandaeni bana, wakati mwangojea huko. Wewe alafu usiondoke na kofia yangu Ibrahimu, maana nakuona wewe.
الله قد أعطى فيضا من النعم، فالشكر للمولى بالجود والكرم، أخلص لطاعته يكتب لك أرسل القرآن واذكره في ساعة يذكرك في أحزان، واذكره في ساعة يذكرك في أحزان. الله.
Na hii ndo nafasi kuanzia leo. Mimi nafunga na sifanyi mambo yenye ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu.
Yenyewe umeongea pointi, hakika hata mimi tabadilika. Yaga. Yaani tuauaga mwezi mwema, mwezi mtukufu wa Zagodi.
Ndo hivyo shehe.
Inshallah shehe wangu.
أرسل القرآن واذكره في ساعة يذكرك في أحزان، واذكره في ساعة يذكرك في أحزان.